Mzigo unaanzia katika nyumba hii hapa ambayo anaishi baba na mtoto. Wakati huo baba anapika na binti anatoa maelekezo yake juu ya upishi wa baba yake. Baada ya kupika wapo zao mezani wanakula, lakini binti alikosoa sana chakula kilichopikwa, yani hakuwa hakupenda vitu vingi ambavyo vilikuwa vimewekwa ndani yake. Binti anaitwa Casey na baba yake anaitwa Daniel. Hivyo ni single family ya kwanza. Upande wa pili huko kuna familia nyingine, hii ni single mother sasa. Huu upande wanacheza hide and seek na binti yake na walifurahi sana kuwa pamoja. Binti anaitwa Chidera na mama yake anaitwa Francesa. Wakiwa pale walikuwa wanaimba na kucheza kwa furaha, kisha wakapata dina yao. Asubuhi Daniel yuko zake kwenye maongezi na simu ya muhimu sana. Anakuja Casey kuuliza ni rangi gani ya nguo inabidi avae. Usumbufu wake ulipelekea Daniel kuweza kusitisha maongezi na kumsema sana Casey. Alikasirika maana alijiona yeye sio muhimu. Upande wa pili Francesa ameweza kuandaa chakula pamoja na madaftari ya binti yake na alimsihi sana binti yake aweze kutabasamu maana alikuwa amekasirika kutokana na shule ambayo anaenda kujiunga ilikuwa ni shule mpya. Kwa hiyo alikuwa na wanafunzi wapya, walimu wapya pamoja na mazingira tofauti. Hivyo alimsihi binti yake aweze kuwa yeye kama yeye shuleni, asababishe ugomvi na awe mtoto mzuri kweli kweli. Jioni Francesa yupo zake kwenye mazungumzo na watu ofisini, lakini anarudi binti yake, hivyo akaamua kusitisha mazungumzo yale. Binti anasema hataki tena kwenda kwenye hiyo shule maana hajapapenda na hata wanafunzi wenzie hawampendi pia. Mama anamsihi asome tu, mara maongezi yao yanakatishwa na simu ya ofisini. Upande wa pili sasa baba karudi, anapokelewa na binti yake Kesi. Anaulizia ice cream ila Daniel anasema ameisahau. Kesi alikuwa na hasira sana mpaka Daniel akashangaa, lakini ikabidi tu aulize. Kesi anamwambia ameshatatua tayari, kwa hiyo asijali. Kaja mfanyakazi anaitwa Agnes. Huyu huwa anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Daniel akirudi tu anaondoka zake. Sasa muda huo Daniel anasinzia balaa na Kesi anataka baba yake aweze kutazama homework yake, lakini anashindwa kutokana na machovu, akalala pale pale. Asubuhi Daniel anatarajia kuonana na partner wake katika upande mzima wa biashara. Ile wanaonana tu, kila mmoja alimshangaa mwenzie na walifurahi sana kuonana sababu walikuwa wanafahamiana kwa muda mrefu kweli kweli. Walianza kukumbushiana moment tofauti tofauti walizokuwa wanafurahia pamoja. Daniel alisema kwamba anaona tayari ameshaolewa na ni mtu wa mtu tayari, na huyo mtu wake basi ana bahati sana. Binti aliuliza vipi wewe, na akamwambia kwamba yeye ni single dad na mwenye binti mmoja tu mzuri sana mwenye miaka 8, lakini mama yake alifariki alipokuwa na miaka 3 mtoto. Frances alimpa pole kwa kupoteza, lakini walifurahi sana muungano wao mpya ambao haukutarajiwa. Baada ya pale wakarudi kibiashara sasa, wakaanza kuongelea masuala ya kibiashara. Usiku Frances akaona tu aweze kuondoa pete yake ya ndoa kidoleni, huku moyoni mwake akiwa na furaha mno. Mchana Frances yuko zake sebuleni anapokea simu kutoka kwa Daniel akiomba watoke waweze kupata lunch kwa pamoja kwa sababu wana mengi sana ya kuzungumza. Frances alikubali na alifurahi sana. Wametoka wapo zao mgahawa fulani hivi wanapata mlo huku wakiongea mambo mawili matatu, lakini mengi sana ilikuwa ni kuhusiana na binti zao. Daniel alipouliza kuhusu pete alihamishia mazungumzo yote kwenye biashara Francesa. Usiku Daniel anaongea na mtu kwenye laptop. Anakuja Kesi haraka sana anabadili maudhui. Kesi kaja anauliza kwa nini baba yake anacheka na laptop na anapaswa aoe muda huo. Daniel alishangaa sana. Kesi akasema wanafunzi wenzangu wote wanatoka na wazazi wao vacation kwenda kubadilisha mawazo, lakini wewe muda wote uko na kazi tu. Daniel anaomba radhi na kumkumbatia binti yake. Huku Frances anatazama picha za Daniel. Mara akaja Chidera, anauliza kama huyo ni mpenzi wake, maana anatabasamu sana. Mama anauliza kwa nini anaongelea habari za mpenzi, na Chidera anajibu kwamba mwalimu wake alimfundisha kwamba mtu akipendana tu na mwenzie basi wanakuwa wanatazama picha tu za mtu ambaye anampenda. Frances alishangaa sana, yani kivipi mwalimu anawezaje kukufundisha mambo kama hayo? Kwani yapo kwenye silabasi yako? Lakini nitamshtaki kwa hilo. Chidera anamzuia na kumwambia kwamba ilikuwa ni Mrs. Mola kutoka kwenye shule ambayo alikuwa amehamia. Okay? Frances alimkanya binti yake asiongelee habari za wachumba sababu yeye yupo kwa ajili yake siku zote. Siku inayofuata wapo wanajadili kuhusiana na mabinti zao na maswali yao yalikuwa yanawashangaza sana. Daniel akamuuliza, mume wako anaendeleaje? Frances anajibu kwamba hana mume na pete huwa anavaa tu ili mradi kuwazugia watu ambao wanapenda sana kupoteza muda kwa sababu hajamuona mwanaume sahihi kwenye maisha yake mbali na baba wa mtoto wake ambaye sasa hivi naye pia hayupo pamoja naye. Daniel akatania akamwambia hauzeeki unajua. Jinsi walivyokuwa wanatazamana ni hali tu ya upendo kati yao. Walifurahi kufanya kazi pamoja. Daniel aliuliza kama itafaa pia kuwa na ukaribu zaidi, yani kila mmoja awe anatembelea kwao, yeye awe anatembelea kwake na huyu mwanae anatembelea kwake. Lakini kila mmoja alikuwa radhi kwa sababu alikuwa anatamani sana kuweza kuonana na kila mmoja aonane na binti wa mwenzie. Usiku Daniel kaja kumtembelea Frances na alifurahi sana kuonana na Chidera na alimchangamkia sana. Wote wakajikuta wamezoeana. Chidera alitamani pia kuonana na binti wa Daniel sababu mama yake alimuulizia mengi kumuhusu. Muda wa kulala binti anamwambia mama yake kwamba hana baya akiwa na baba, maana akampenda sana Daniel. Mama yake aliomba wasiongelee habari za wachumba, lakini binti alimwambia kwamba yeye akiwa naye watapendezana sana kwa sababu ni nice couple. Frances anasema ni rafiki tu na hakuna la ziada. Binti anauliza lini wataenda kwao.
Asubuhi Chidera na mama yake wamefanikiwa kufika na kupokelewa na Daniel. Anapokuja Kesi tu na kumuona Chidera, hapo hapo vurugu likaanza, yani hapakuwa na maelewano kabisa. Baada ya pale Daniel anamuuliza binti yake shida iko wapi. Binti anamwambia kwamba anasoma naye shule moja na walipigana, hivyo waliadhibiwa na mwalimu. Kesi hakutaka kukaa naye meza moja sababu ni mwanafunzi mpya. Kisha akaonyesha jeraha lake ambalo alilipata sababu ya Chidera. Daniel alikasirika sana binti yake kuumizwa, lakini alichukia sana kwa kuweza kutoambiwa mapema. Upande wa Chidera naye anaeleza na kuonyesha jeraha alilopatiwa na Kesi. Francis alikasirika, lakini alimpa moyo binti yake. Mara mlango unagongwa. Binti anaenda kufungua mlango, alikuwa ni anti yake. Anti kafika pale ikapokelewa vizuri sana, lakini alikasirika kuona jeraha la Chidera. Anti yuko zake na Francis na walinena mambo mengi mno. Francis alimwambia kuhusu Daniel na shangazi alionekana kumpenda Daniel na Francis ili mradi waweze kuwa karibu zaidi. Jioni wamekutana na Daniel na Francis, wameweza kuongelea yale ambayo ameweza kutokea na kuombana msamaha kwa niaba ya binti zao. Lakini waliona waweze kupanga dina waweze kuwakutanisha wote waombane wenyewe msamaha kwa sababu wao sio makosa yao. Dina imepangwa, Daniel na Francis wanakula, mabinti wamesusa. Ikabidi kama wazazi wawapatanishe na kuwakanya kama wasirudie tena kugombana. Baada ya dina, wazazi wanazungumza na kufurahi kuona mabinti zao wameungana pamoja. Mara ghafla kelele zinasikika huku Chidera ameshakuwa mwanamileka, kambeba Kesi mabegani. Daniel karudi nyumbani kuongea na binti yake na kumkanya juu ya tabia mbaya ambayo yuko nayo, ambayo yeye haipendi, na alitaka awe na busara na hekima na asidharau watu. Huku Chidera naye anasemwa na mama yake sababu ni mkubwa kidogo, kwa hiyo hapaswi kugombana, bali anapaswa kukaa vizuri na Kesi kama mdogo wake na rafiki yake pia. Asubuhi wameletwa kwa principal, maana kila wakati wanagombana tu. Wazazi wao ikabidi waitwe shuleni. Wamefika wanaahidi kuongea nao na halitajirudia tena hilo swala. Daniel kawaendesha mpaka nyumbani, ila anamwomba Francis asiwe mkali kwa mtoto. Francis anamwambia, unajua jinsi gani naweza kumlea binti yangu, kwa hiyo achana na mimi. Kwa hasira akamwambia binti yake ashuke kwenye gari. Huku Daniel kafika nyumbani na adhabu juu. Anamuuliza Kesi nini anataka, maana kapewa kila kitu ambacho alikuwa anakihitaji. Binti aliomba msamaha kwa baba yake na aliahidi hatopigana tena. Chidera naye anatumikia adhabu yake. Mama anamwambia vipi akimwambia shangazi yake kama kapigana. Chidera aliogopa sana na alikuwa na hofu na aliahidi hatorudia tena kosa hilo, lakini shangazi asijui chochote. Usiku Daniel na Francis wanapata dina. Daniel anasema kile ambacho alitamani kukisema kuwa anampenda sana na labda destination imeweza kuwakutanisha pamoja. Sasa kinachoshangaza hapa ndani ni kwamba hawa watu walishikuwa wapenzi, lakini maisha yaliweza kuwatenganisha, na hapa maisha yameweza kuwapatia nafasi nyingine. I mean mapenzi yameweza kuwapatia nafasi nyingine tena. Daniel hakutaka kufa na dukuduku, hivyo aliona aseme tu jinsi gani anavyompenda sana binti. Francis aliomba apatiwe muda wa kufikiria tena kisha atampatia jibu. Usiku Daniel kapiga simu kusisitiza ombi lake. Kaja binti yake anamwambia ni wazo baya kuwa na urafiki na mama wa Chidera, lakini Daniel aliomba binti yake azingatie masomo yake zaidi. Akiwa pale anapata majibu haraka sana, akampigia Agnes akae na Kesi usiku ule. Yeye amepata mtoko fulani hivi. Watu wametoka out wamependeza mno na rangi yao nyeusi, walicheka na kuongea mambo mengi sana, ikiwa kila mmoja aliongea kwa upande wake na ameridhika na mwenzie. Francis amerudi nyumbani anaongea na dada yake. Dada anamwambia Daniel anampenda sana, asisite kumpatia majibu mazuri. Huku Daniel pia karudi, Agnes anamwambia kwamba Kesi amegoma kabisa kulala. Kesi yuko busy na Daniel huku Daniel yuko busy na Francis kwa njia ya message. Upande wa pili Chidera kaja na karaoke, lakini Francis anamwambia kwamba amechoka mno na anapaswa akapumzike. Amekuja Daniel kuweza kumuona binti, lakini binti anagoma kabisa kuonana naye akidai kwamba amechoka sana. Kwa hiyo ataenda siku nyingine kuonana naye. Asubuhi wameletwa shuleni, lakini kama kawaida hakuna maelewano kati yao. Daniel kaona waongee kidogo kama wazazi. Francis anasema mahusiano yao hayapaswi kuendelea kwa sababu inawezekana hiyo ndio chanzo cha mambo yao kuweza kuwa mabaya kwa upande wao. Kwa hiyo inabidi kila mmoja adili na mtoto wake tu. Lakini Daniel anasema haiwezekani wao kutengana kwa ajili ya furaha za mabinti zao, bali wanapaswa kuungana na kufanya waweze kuelewana. Usiku Daniel yuko na Kesi anamwambia hampendi Chidera na kwa hiyo hataki kuona ana ukaribu na mama yake Chidera. Daniel alicheka sana maana alimuona binti yake ana wivu kupitiliza. Kwa Francis nako ni pamoto kwelikweli. Chidera anamchana mama yake kwamba hapendi kuona jinsi gani anawapendelea sana Kesi na baba yake. Francis ikabidi ambembeleze binti yake mpaka kaelewa. Lakini ikafika huku kupata chakula cha usiku, lakini anaishiwa kutukanwa na kuvunjiwa heshima tu na Kesi. Francis alikasirika sana kuona Daniel hajafanya chochote kile zaidi ya kumtazama binti yake tu. Asubuhi Daniel amekuja kwa Francis kuomba radhi kwa niaba ya binti yake. Francis alimwambia yote ni makosa yake kwa sababu hajawahi kumlea vizuri binti yake. Alikuwa akimdekeza na kumlea kimayai mayai. Daniel akaona kama vile kadharauliwa sana, akaona ajibu ajuavyo. Binti anamwambia waachane tu maana itakuwa vigumu kuendelea kutokana na hakuna hata mtu mmoja ambaye anataka mtoto wake aweze kukosolewa.
Daniel akainuka kwa hasira na kuondoka zake. Kaja jikoni kupika, anaunguza chakula mpaka binti yake anagoma kabisa kula. Huku Kesi na baba yake. Kesi anamshtakia baba yake kuwa mwalimu anampenda sana Chidera kuliko yeye. Daniel akaomba radhi kwa hilo. Chidera kaja kwa mama yake kuomba ampelekee barua fulani hivi Daniel, lakini mama yake anamwambia kwamba kwa sasa hivi hawako pamoja, yani wamegombana. Chidera alijisikia vibaya sana maana aliona yeye ndiyo chanzo. Huku Daniel naye kawa ni mtu mwenye mawazo sana kuliko kawaida. Francis akaona airudie pete yake ya ndoa tu maana mapenzi alishamchanganya tayari. Shuleni kuna tatizo, gari ya shule imeharibika na wanafunzi wameondoka wote kasoro Kesi na Chidera peke yao. Francis amefika akamchukua binti yake, lakini Kesi aliomba sana asaidiwe kufika kwao maana hataki kuwa mwenyewe shuleni. Wakiwa kwenye gari wanaongea na kila mmoja alitaka mzazi wake awe na furaha, hivyo walipanga wamalize tofauti zao. Kazi ya kuwashawishi ikaanza, kila mmoja alimshawishi mzazi wake kwa upande wake mpaka wote wakaingia kwenye line, kisha wakawakutanisha sehemu moja. Wamefika mezani, wanashangaa sana kuona watu wamechangamkiana na walifurahi sana kuonana pamoja. Japo Francis alihofia kwamba wanaweza wakapigana, lakini alishauriwa tu aweze kuwaacha. Wakiwa pamoja, Francis anavua pete yake ya ndoa na kuweka pembeni. Wanakuja mabinti wakiwa wamevaa nguo sare na wamependeza mno. Wakaketi pamoja kama familia, sababu walisuluhisha tofauti zao na kuwa kitu kimoja. Waliimba kwa furaha na upendo wote. Daniel na Francis nao pia walisameheana na kurudi kuwa kitu kimoja kama zamani. Walipendana na kuheshimiana kuliko kawaida. Mzigo unaishia hapo. Kwa hiyo Daniel pamoja na Francis wanakuwa pamoja kama wapenzi, lakini Chidera pamoja naye Kesi wanakuja kuelewana na kuwa mabinti wazuri kweli kweli. Hakukuwa na ugomvi tena shuleni wala nyumbani. Walielewana na familia ilikuwa ni bora kweli kweli. Hii ni Danny Movie Recap, mimi ni Queen of Recap. Till next time. Ciao.